Mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa ni NANENANE Special ambayo inakujia katika jiji hili la Dodoma. Tuko hapa mtazamaji, tukiendelea kukukutanisha na wadau mbalimbali ambao wameshiriki katika maonesho haya. Tuko katika banda la ofisi ya Waziri Mkuu. Humu ndani tunaenda kukutana na taasisi mbalimbali na idara mbalimbali ambazo ziko chini ya hii ofisi ya Waziri Mkuu. Tunaenda kuzungumza nao, watueleze kitu gani hasa ambacho wamekileta kwa mwaka huu wa NANENANE 2026 ambacho wangetamani Watanzania ama umma wa Tanzania ufahamu ujio wao katika maonesho haya. Karibu katika maonesho ya NANENANE, karibu katika jiji la Dodoma, karibu katika banda la ofisi ya Waziri Mkuu.
Kwa majina naitwa Paul Leonard Misaragano, ni afisa kutoka katika ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano. Natoka katika kitengo cha tija na ukuzaji, kitengo cha ukuzaji tija. Tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha wananchi juu ya huduma mbalimbali zinazopatikana katika ofisi yetu ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano. Hivyo nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote kuja kujifunza katika banda letu ambalo ni banda jumuishi ambalo lina Wizara ya Kazi, Ajira na Mahusiano, lakini pia tunayo Wizara ya Sera, Bunge, Uratibu na Watu wenye Ulemavu pamoja na taasisi zilizo chini ya wizara hizi. Kwa hiyo ningependa kutumia fursa hii kuwakaribisha wananchi wote waje wajifunze vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika ofisi yetu. Kwa upande wa tija tunatoa huduma za elekezi kwa ajili ya tafiti mbalimbali ambazo tunafanya juu ya masuala ya tija, lakini pia namna ya kuboresha huduma na kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna tija katika utoaji wa huduma hizo kwa wananchi waliokusudiwa. Asante.
Mtazamaji, bado tuko ndani ya banda la ofisi ya Waziri Mkuu katika maonesho haya NANENANE hapa jijini Dodoma katika viwanja vya Dr. John Malecela. Tuko hapa katika taasisi ya wakala wa serikali wa uchapishaji Tanzania ambao wako chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Tunaenda kuzungumza nao kwa upande wao kipi ambacho wameleta katika maonesho haya ambao wangetamani wa Tanzania wafahamu. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Mrebo Marangu Jorwa, ni mpiga chapa mkuu msaidizi daraja la pili. Tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu juu ya nyaraka za serikali. Cha kwanza kabisa tufahamu kwamba idara yetu, taasisi yetu ambayo mwanzoni ilikuwa ni idara chini ya Waziri Mkuu, lakini sasa hivi tumekuwa taasisi. Taasisi yetu inahusika na machapisho ya serikali na machapisho yasiyo ya serikali. Taasisi hii ipo chini ya Waziri Mkuu mpaka muda huu tunaozungumza, lakini kikubwa zaidi ambacho kimefanya sisi tufike kwenye maonesho haya ya NANENANE, tumekuja kutoa elimu kwa wananchi juu ya alama za taifa. Tujue kwamba taasisi hii ndo taasisi pekee ambayo inahusika na kutoa elimu juu ya alama za taifa, tukiwa tunamaanisha kwamba kuna bendera ya taifa, kuna nembo ya taifa, kuna wimbo wa taifa, lakini kuna ngao. Hizi zote ni alama za taifa ambazo zinasimamiwa na idara hii. Tunatoa elimu kwa sababu kumekuwa na taasisi au ofisi tofauti tofauti ambazo zinatumia nembo za taifa ambazo sio sahihi, zikiamini kwamba ni nembo sahihi, lakini sasa tupo hapa kutoa elimu juu ya ni zipi nembo sahihi ambazo zimepitishwa na serikali kwa ajili ya matumizi ya serikali na ni zipi ambazo sio nembo sahihi ambazo hazijaruhusiwa kutumika kwenye dokumenti za serikali. Lakini taasisi yetu inahusika na kuchapisha nyaraka zote za serikali zikiwemo sheria, kanuni, majarida na vitu vingine vyote vikiwemo vitabu vya vibali vya kutumia gari la serikali nje ya muda wa kazi, vyote vinachapishwa na ofisi yetu. Kwa mfano, tuna dira ya taifa hapa. Hii dira ya taifa ya mwaka 2000 na dira ya taifa mwaka 2050. Hivi vyote ni baadhi ya vitabu ambavyo vinatengenezwa na ofisi yetu. Kwa hiyo ukiona sehemu yoyote ile kuna chapisho lolote, kuna nyaraka yoyote ambayo imechapishwa, basi ujue kwamba imechapishwa kutoka katika taasisi yetu. Lakini pia tupo kutoa elimu pia kwa wananchi kwamba ni vema Kama kuna dokumenti yoyote ya serikali ambao wanaona kwamba wanahitaji kuitengeneza lakini hawajui ni alama zipi zinatakiwa zikae, wanatamani kutumia alama za serikali lakini hawana alama hizo sahihi, basi wafike katika taasisi yetu, tutawapa hizo alama sahihi na nembo sahihi kwa ajili ya matumizi ya ofisi.